Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mpya huu ambao unaanza, waambie neno mashabiki wa Yanga. Kama tu Simba Yanga Day hawakuingia vile, je, kwenye mechi wataingia?
Yaani kwa upande wa Yanga sisi katika rekodi ya kujaza uwanja, hiyo rekodi sisi hatunaga.
Umekubali kabisa nyinyi hiyo rekodi hamna.
Yaani sijui niliekeje, lakini mwitikio au expectation kubwa kwa washabiki wa Yanga uwanja wa Taifa, yani kujaza imekuwa ni mara chache sana, ni ngumu sana.
Ina maana mashabiki wa Simba wanaonekana ni wengi kuliko wa Yanga, ndio maana Yanga hawajai uwanjani.
Nashindwa kuelewa changamoto ni nini kwa upande wa Yanga, lakini
Au hamuipendi timu yenu?
tunaipenda.
Sasa kwa nini hamuingii uwanjani?
Inaweza tu ni mifumo ya Yanga katika hamasa kuwavuta washabiki uwanjani, inaweza ni changamoto. Kwa sababu gani? Unajua ukiangalia katika matumbuizo hata ya wasanii, unaweza kuwa kiingilio ni kikubwa, lakini ukakuta msanii mmoja kajaza watu kweli kweli. Hiyo ni ile tu mwitikio na ile hamasa ile mtu ambaye anakwenda kwenye hiyo tukio. Kwa hata katika upande wa timu vile vile kunaweza kukawa wakaweka hamasa ambayo kweli yani mtu sio kwenda kuangalia tu mpira kawaida. Unajua kuna ile mimi naweza nikakaa nikaangalia kwenye TV. Hayo mambo inabidi yatutoke. Umeona? Yaani kwamba ile mtu aachane kwamba anaweza kaangalia kwenye TV, ajue kwamba kuna extra, kuna kitu ambacho naweza nikaenda nikakiona live ambacho kwa upande fulani mimi kama mshabiki haitokwenda kuchuja ile 10,000 yangu. Kuliko ile nakuja natoa 10,000 lakini nakuja kupata kitu sawa sawa na mtu ambaye nimemwacha kwenye runinga. Hiyo kwa upande fulani inakuwa yani haitokuja kutuongezea. Ila ambacho napenda kukiongezea ni kwamba tujitahidi tuwe na vichombezo, yani vichombezo, nipe sababu ya kwa nini nije uwanjani kuweza kuitoa ile 10,000 yangu niweze ni kuwa tofauti na ule mtu ambaye nimemwacha anaangalia kwenye TV. Hilo.
Okay, tunaelekea msimu mpya, mmefanya usajili. Yupo mchezaji anaitwa Max Nzengeli kutoka pale Kongo. Huenda akawa ni sababu pia ya wanayanga kuja kujaa uwanjani na kuangalia madoido. Kuna mwamba anaitwa Skudu, huenda pia ikawa ni sababu ya wao kuja kujaa uwanjani, au hamtakuja tena.
Uwanjani lazima tuje. Hiyo hatuna sababu ya kutokuja uwanjani kwa sababu ile ni timu yetu na kila timu lazima itakuwa na mashabiki wake na watakuja uwanjani. Sisi hatuji tu kwa sababu ya mchezaji fulani, sisi tunakuja kwa performance ya timu nzima. Au wakina Skudu, wakina Makudubela, wakina Maxi, wakina nani, au wote ni wachezaji wetu, ndio wanakuja wanatuongezea vitu fulani, lakini tunaweza tukaviona hata kwenye TV.
Mnaanza msimu bila Mayele, inakuwaje hiyo? Na watu walizoea kutetema, msimu unaokuja hakuna kutetema tena.
Unapoondoka kuna mwenzio anakuja. Mayele, kabla ya Mayele kulikuwa kuna mtu mwingine.
Unapaswa kujua kwamba Mayele mmemtafuta kwa muda wa miaka mingapi kabla ya Mayele kuja. Mmesota mkitafuta striker na leo ameondoka. Unataka kuniambia wanayanga watakuwa wana nguvu za kwenda uwanjani kama alipokuwepo Mayele na baada ya kuondoka? Uwiano upi? Yani uwiano unakuwaje hapa? Watakuwepo kwa sababu wanaipenda timu au hawatakuwepo kwa sababu Mayele ameondoka?
Yaani kinachotupeleka uwanjani si mchezaji mmoja kama nilivyokuambia toka awali kwamba hatuendi uwanjani kwa sababu ya Max, hatuendi uwanjani kwa sababu ya nani Makudubela au Skudu, hatuendi uwanjani kwa sababu ya Mayele. Tunakwenda uwanjani kwa sababu ya timu ile ni Yanga, Max kaikuta Yanga, nani Mayele kaikuta Yanga na wote wataiacha Yanga. Kwa hiyo haiwezekani kwamba msimu huu kwamba Mayele hayupo kwa uwanjani hatuendi, msimu ujao kaja nani tunaenda tunajaa uwanjani. Hatuko hivyo. Sisi kama wana Yanga nakwenda uwanjani kwa sababu ya timu, nakwenda uwanjani kwa sababu ya Yanga.